Kwenye uzinduzi wa kipindi cha Raha za Uswahilini tuko na bosi mwenyewe hapa ambaye yeye ndo ameipanga na kupangua kusema kwamba no, this time around acha Waswahili warudi kipindi cha mchana, watu wasikilizwe mtaani. Brother, unaweza kujitambulisha kidogo kwa Watanzania hapa, pengine maana watu wa behind muonekanagi sana.
Mimi naitwa Dickson Ponela. Ni programs manager hapa EFM. Kwa kifupi, toka EFM inaanza, mimi naweza kusema mmoja kati ya waasisi wa radio EFM.
Okay.
Yes.
Hongera sana bwana kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ukiangalia theme ya EFM inazungumzia Waswahili zaidi na leo hii tunazungumzia kipindi cha Raha za Uswahilini. Theme yake ilikuwa inafanyika kipindi cha usiku, lakini sasa tunakiona ipo nyakati za mchana, muda wa biashara. Nataka nifahamu ukiwa kama program manager, nini ambacho ulikiona ukasema kwamba sasa hivi acha vijana hawa au Waswahili wasikike mchana?
Yeah, Waswahili ndio watu ambao radio nzima ni kama mlengo wake toka tunaianzisha. Ni kitu ambacho tumekuwa tunakifanya kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Hatukikipa uzito mkubwa sana kwa upande wa vipindi vya mchana. Tulikuwa tumepeleka sana usiku kipindi cha Genge, nadhani mnakifahamu, ambacho ndicho kilikuwa kimelenga moja kwa moja mambo ya Uswahilini. Mchana tulikuwa na kipindi cha Uhondo ambacho tulikipa nafasi pia ya kuingia Uswahilini, japo si kwa ukubwa sana. Lakini baada ya kukaa na kutafakari na kuona kwamba kuna kila sababu ya kuhakikisha kipindi hiki kinafika mbali zaidi, kwa sababu muda ambapo kilikuwepo ule muda wa usiku, kipindi cha Genge kilikuwa kinasikilizwa, lakini kulikuwa na aina fulani ya watu tunawakosa, pengine wapo wamechoka na ule muda, unafahamu wale wengi wanapenda kubaki kwenye TV majumbani kuangalia kinachoendelea. Sasa tukaona ni vizuri basi tukajaribu kuchukua kipindi cha Genge na kile ambacho kilikuwepo mchana cha Uhondo, tuchanganye, tuangalie kile kilichokuwa kinaenda usiku ni cha namna gani kilikuwa kinawafikia Waswahili, na hiki ambacho kilikuwa kinaenda mchana kwa kiasi gani kilikuwa kinafikia Waswahili, na tukichanganya kwa pamoja basi target yetu itakuwa imefika pale mahala tunapopahitaji. Hivyo tukajikuta tuna kila sababu ya kupeleka raha Uswahilini, na tukaona tuna kawaida pia kufanya event mbalimbali Uswahilini. Moja wapo ilikuwa inaitwa Raha za Uswahilini. Hii tukaona itakuwa vizuri sana tukitumia hili jina la Raha za Uswahilini, kwa sababu package nzima kwenye hiki kipindi ita base sana na mambo ya Uswahili. Kuna vitu unaweza ukaanza kuvisikia wiki hii ukaona kama vile kuna vitu either vimepungua, lakini na vipa muda. Kuna vitu ambavyo bado navipika ambavyo vitaendelea kuingia kwenye kipindi hiki hiki tumekianzisha, lakini kuna vitu bado havijakamilika. Lakini lengo la kipindi hiki ni kuwafikia Waswahili moja kwa moja tunaowalenga, kwa maana ya physically. Kutakuwa na wakati kipindi chetu kitaweza kutoka nje na kukutana nao, kuzungumza nao na kuelimishana mambo mengi kuhusiana na tabia ama utamaduni wa Waswahili.
Hakukuwa na ugumu wowote kufanya maamuzi ya kuvunja kipindi cha Uhondo?
Ugumu una kipindi kweli kilishaenda, ugumu ulikuwepo kwa namna moja au nyingine, lakini siku zote unapokuwa umeanzisha kitu hutaki kuwa mgumu kufanya mabadiliko au kufanya maamuzi.
Kilikuwa kimeshaenda tayari.
Mimi nimekuwa ni mtu wa maamuzi magumu sana kwenye EFM toka nianze kwenye hii nafasi ya ukuu wa vipindi. Mimi ndiye niliyefanya maamuzi ya kubadilisha kipindi cha jioni na kumpeleka Dina kutoka mchana kumpeleka jioni, na kumtoa Oscar Oscar kwenye sehemu ya michezo kumpeleka pale jioni na kumchanganya na Mpoki pamoja na Roman Shirima. Ni jambo ambalo kidogo lilikuwa linastua wenzangu na kuona nini kinataka kufanyika. Nasema hapana, kuna jicho la tatu mimi nimeliona, pengine wengine hawajaliona. So mafanikio yameonekana kwenye kile kipindi cha jioni, yalikuwa ya haraka sana. Na kwa hiki cha mchana ambacho nimekileta, na chenyewe nilikuja kuchungulia nyuma ambapo wengine hawaoni. Nikasema kuna kitu mimi ninachokiona pengine wenzangu hamkioni, hebu tufanye hiki Kwa baraka zenu niacheni, nitafanya mageuzi hapa mchana na pengine watu wa jioni watafurahi zaidi, kwa sababu nilishusha kipindi cha mchana cha genge kuchanganya na hiki ambacho kilikuwa cha uhondo, alafu sports nikaitanua tena inarudi saa 3 usiku, ambapo kuanzia saa 3 mpaka saa 5 yenyewe itasikika pia, nikiwa nimeiongezea 1 hour ile esports ambayo zamani ilikuwepo. Lengo ni kwamba wale wa usiku sasa watu wa michezo wapate burudani za michezo, na hawa watu wa usiku ambao walikuwa wanapata genge sasa uswahili wao tuuhamishie mchana. Kwa hiyo uamuzi huu ni mgumu, lakini una mafanikio makubwa endapo tu tutaipa time haya mabadiliko.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya malegend kwenye tasnia hii tunapozungumzia tasnia ya habari. Kumekuwa na hamahama ya watangazaji kutoka huku kuja huku kuja huku. Nataka nifahamu ukiwa kama program manager, huwa inaathiri kiasi gani pale mtangazaji anapohama, tayari mmeshamposition kwenye kipindi fulani, alafu mwisho wa siku mtangazaji anahama, wewe umeshamposition kwa na Samia Love kaa hapa, alafu Samia Love labda ndani ya muda fulani anavunja mkataba, labda bwana nimepewa deal sehemu nyingine. Huwa inawa stress vipi nyinyi ma program manager? Lakini pia hii inaonyesha value ya watangazaji imekuwa sana au treatment za media zimekuwa hafifu kwa watangazaji, hivyo wanahamahama kutafuta sehemu yenye uafadhali.
Ya, ina athari kubwa tu kwa kiasi fulani kuhama kwa watangazaji, hasa hawa wenye majina. Kumekuwa na huu utaratibu hivi karibuni umetokea, na najua zaidi ni kwa sababu ya soko la kibiashara. Mara nyingi huwa lengo liko hapo, na sisi tumekuwa tunajipanga kwa jambo kama hilo. Unajua, unapokuwa umemuita mtu kuja kufanya kazi kwenye redio yako, kuna misingi ambayo umejiwekea ataikuta, na mara nyingi sisi huwa tunapenda kwenda na hii misingi. Lengo ni kwamba endapo itatokea tafrani kama hiyo, hii misingi ambayo tunayo hapa isiwe changamoto hasa kwa wale watakaobaki, au kama utafanya replacement basi atakuja kuikuta na kuendelea nayo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunasimamia sana misingi yetu ambayo hata kama itatokea kitu kama hicho tusipate changamoto nyingi sana pale tutakapokuwa tunataka tuendeleze vipindi vyetu. Kwa hiyo athari kwa watangazaji kutoka huwa inakuwepo, lakini kwa uzoefu na uwezo wetu tunajitahidi kukabili hali kama hizi.
Okay, sawa. La mwisho hili, legend wewe, mkurugenzi mwenyewe hapa Mr. Majizzo ni mtu ambaye ulikuwa naye huko nyuma, naamini kwenye hasa za hapa na pale. Leo hii ni bosi wako, si ndio? Nataka nifahamu, vijana wengi imekuwa ni changamoto sana kwenye tuseme kwenye wakati maisha EFM ina miaka mingi sasa hivi, na unasema kwamba ulikuwepo since EFM inajengwa mpaka kufika hapa ilipofika leo hii. Vijana wengi inakuwa changamoto sana ku maintain mahusiano na kijana mwenzake, hasa akiwa bosi wake, kwa sababu nyuma una historia ya kuwa marafiki au ya kuwa karibu. Ume maintain vipi ushikaji wako na Majei labda way back au kufahamiana naye way back akiwa kama kijana mwenzako, leo hii unamuita boss kwenye taasisi, ume maintain vipi hii?
Yeah. Jibu inaweza nikalifanya rahisi, lakini pia nitakupa maelezo kidogo. Moja ni kuheshimiana tu. Unajua, unapotanguliza heshima kwa mkubwa na mdogo bila kujali lolote lile alilonalo mwenzako, aidha cheo, nafasi, pesa na kadhalika, basi kumaintain kitu kama hiki ni rahisi sana. J au Majizzo kweli ni rafiki yangu, tuna zaidi ya miaka 20 au 25 inafika. Huenda watu hawafahamu Majei, mimi wakati tunaanza naye, yeye ndio wa kwanza kunifikisha sehemu ama kunisindikiza kwenda kumfuatilia mwanamke ambaye baadaye alikuja kumuoa. Tunatoka mbali sana kiukweli. Kwa hiyo tuna historia kubwa ya maisha na Majei toka tu wakati huo tunatembea kwa miguu, tunajaribu kuongea barabarani usiku, mnaenda kutafuta sehemu ya mabasi, vituo vya madaladala. Bwana, ipo siku tutafika, tutaachana na haya mambo. Kwani ni watu tulikuwa tunaenda tunaishi kwa kupeana moyo sana. Sasa kwa sababu uzuri mwenzangu amekuwa ni mtu wa uthubutu sana. Kile ambacho namwambia hiki uwezi, yeye anakuambia wewe nipe muda. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kuthubutu na kuenda kwenye mafanikio kwa haraka haraka. Sasa tumekuwa ni watu wa kuwasiliana kwa kila hatua, kila jambo linapotokea tunawasiliana.
Tumejenga urafiki ambao unaweza kuwa sasa ni undugu. Majay akisikia tatizo nyumbani kwangu au popote pale linalohusu familia yangu, ni mtu ambaye atalichukulia very serious na ni mtu ambaye atajiuliza nini cha kufanya ili kulimaliza. Same to me. Takutolea mfano alfajiri leo, mimi bahati nzuri naishi naye jirani. Nyumba ya kwanza, ya pili ni ya kwake baada ya kwangu. Nimeamka alfajiri, mimi na wife tumesikia mshindo wa risasi kubwa tu puu. Tukashtuka wote, tukaanza kuulizana na wife, vipi, nini kinaendelea? Lakini kitu cha kwanza kilikuja kichwani, hem, ni mcheki jamaa. Alfajiri leo. Bwana uko salama? Unaona? Basi baadaye ananiambia kwani kuna nini? Ah, nikamwambia bwana kuna mshindo pengine kwako na nini. Nasema ah, bwana wewe ndoto zako. Nikamwambia hapana. Nimesikia na tuliamka. Kwa hiyo akaniambia iko safi, tuko salama, hamna tatizo. Fresh. Kwa hiyo ni watu ambao ikitokea mambo ya hapa na pale tunakumbukana. So kwenye mambo ya kazi napo tumewekeana mipaka sana. Mimi Majay ndani ya ofisi hii huwezi amini, naweza nikakaa mwezi au miezi miwili sijaingia ofisini kwake, sijakaa labda nikamwambia hebu tukutane sehemu, lakini mimi niko busy na ofisi na kazi zangu na yeye yuko busy na kazi zake. Unakuta tunaishia kuongea au kwa simu au kama kuna jambo lolote ataniagiza.